Fuata nikizungumzia Jumamosi, Jumapili na siku ambayo itafuata itakuwa ni Jumatatu. Ni siku ambazo tutakuwa tukizungumza sana kuhusiana na kimataifa zaidi kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho pia Afrika. Tuna timu tatu kutoka Tanzania ambazo zinawakilisha nchi. Kwenye upande wa klabu bingwa ni mbili, lakini kwa upande wa shirikisho ni timu moja ambayo ni Azam FC, ambao wao watakuwa nyumbani siku ya tarehe 16 kuikaribisha Al Akhdar kutoka kule Libya. Lakini Young Africans itakuwa ugenini nchini Sudani akicheza katika dimba la Khartoum dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudan. Lakini Simba Sports watakuwa nyumbani Benjamin Mkapa tarehe 16 akimkaribisha De Agosto kutoka kule nchini Angola, ambaye tayari ameshacheza naye mchezo wa kwanza akishinda goli 3-0, Azam akipoteza goli 3-0 katika dimba la kule nchini Libya dhidi ya Al Akhdar. Tuko na Meida, shabiki wa Young Africans, atueleze tu kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wa kwanza. Je, masahihisho ambayo yatafanywa na benchi la ufundi na kikosi kwa ujumla, jitihada na juhudi ni kutaka kutinga katika hatua ya makundi, linawezekana? Al Hilal na Young Africans walitoshana nguvu kwa suluhu ya 1-1. Nani ana nafasi kubwa zaidi ya kushinda kwenda hatua ya makundi? Al Hilal yuko nyumbani, Young Africans yuko ugenini. Mimi ni Zaina Mohamed, ungana nami mwanzo mpaka mwisho tuzungumze na Maida, shabiki wa Young Africans. Maida, habari yako?
Fresh kabisa, tuko poa.
Safi, mzima?
Safi kabisa, namshukuru Mungu. Safi.
Vipi hali zinaendaje huko mashabiki wa Yanga baada tu ya tafrani tafrani, maana mlitibuana kidogo?
Unajua kwa wasiojua mpira ndo wataona kama timu ilifanya vibaya au uongozi wa kuwajibika, lakini kubwa ni kwamba timu ilipambana sana, japokuwa haikuwa bahati ya upande wetu, na kama uliona kuna ile goli ambayo ilifungwa ikawa ni offside, na vile vile tulifight sana. Kwa hiyo ni kwamba tumeshacheza dakika 90, bado dakika 90 nyingine ambazo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Jumapili tunaenda kuzimalizia.
Mnaenda katika uwanja ambao watu wengi wanaamini kupata matokeo mazuri ya kufanya ufike pale unapohitaji ni ngumu sana. Unapokitazama kikosi cha Young Africans na benchi la ufundi, mnayo nafasi nyingine kufanya vizuri?
Nafasi ipo, najua kuna kinachoshindikana, na sisi ndo wa kwanza kwenda kuandika historia barani Afrika kwa kwenda kushinda pale pale kwenye uwanja wao, na nadhani watu wengi wanasema tunaenda kupindua meza, tunaenda kupindua meza. Niwaambie tu kwamba wenzetu Waarabu wale waga hawakalii meza, wanakaa kwenye mabusati pamoja na kwenye mikeka. Kwa hiyo tunaenda kupindua mikeka. Umeona? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kutokata tamaa, tushikamane kwa pamoja, maombi ya kutosha, basi panapo majaliwa Jumatatu tutatafutana tuongea kama hivi.
Unadhani kwa nini baadhi ya mashabiki wanakata tamaa kwamba ndio basi tena sisi klabu bingwa tuwaachie wengine?
Au unajua, naweza nikakwambia kwamba ukiangalia hichi kipindi ambacho GSM amekuja kuichukua Yanga, kuna watu wengi sana ambao walikuwa hawadili na masuala ya mpira. Kwa hiyo kufanya vizuri kwa Yanga kumeleta kama kimbunga cha mashabiki ambao hawajui mpira. Kwa hiyo sisi tulikuwa na timu ndio kipindi ambacho inafanya vibaya na mpaka sasa hivi inafanya vizuri. Kwa hiyo tu ni kwamba kwa watu ambao hawajui mpira ndio watakuwa wanalalamikia uongozi pamoja na wachezaji, lakini kwa wale wanaojua mpira tutashikamana kwa pamoja, tutakwenda. Kwa sababu nimeona baadhi ya watu wanalalamika sana kwenye social media hizi sawa. Basi naomba wale wale ambao wanalalamika kwamba sio hatuende hatua inayofuata sio nini, endapo timu kule ikishinda basi watu waache sisi ambao tuko, watu waache sisi. Alafu na ukiangalia pia asilimia kubwa wale ambao wanaongea sio wanachama, ni mashabiki. Kwa hiyo uchungu sisi ndio ambao tunatakiwa tuwe na uchungu, lakini sio wao. Kwa hiyo ni kwamba kwa wale wanachama wenzangu ambao tumeshikamana toka timu ambapo tumepata suluhu, tunaelekea Khartoum kwenda kupindua mikeka. Hisho ni kwamba tuwe wamoja, tumuombe Mwenyezi Mungu na tusupport timu yetu pamoja na uongozi wetu.
Mtakwenda kushuhudia mchezo?
Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni mmoja kati ya wale mashabiki 15 ambao wamepewa nafasi ya kwenda kule Khartoum Sudani. Tutakuwepo inshallah panapo majaliwa.
Safari,
Safari ni alfajiri ya Jumamosi. Itakuwa ni kama saa 10, 11 alfajiri na Ethiopia Airlines.
muda ambao mnaenda na muda ambao utakuwa kule, nahisi ni siku moja kabla ya mchezo. Kwa namna ambavyo nakiona kikosi cha Young Africans kikiwa uwanjani na mapambano ambayo wanafanya wachezaji wenyewe wanatamani pia nahisi kufika pale ambapo mashabiki mnatamani. Muda huo unatosha kwa upande wa club?
Muda unatosha kwa sababu nilipata bahati jana, nilikuwa Victoria pale, walikuwa na mazoezi ya gym jana. Nimeona wachezaji kila mmoja ana hali ya kupambana, ana morali, na hakuna mechi ambayo anasubiria kwa hamu kama hii ya marudiano mkondo wa pili.
Kuna chochote ulizungumza na mchezaji wowote pengine akwambia yes tunahitaji hichi?
Ya, jana nilipata bahati ya kuongea na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, na pia vile vile niliongea na Yannick Bangala Litombo. Kwa hiyo wameona pale ambapo walikuwa wamekosea. Kwa hiyo wanawaahidi wananchi kwamba chochote kitatokea kule na watapambana kwa jasho na damu.
Umesema umeangalia wachezaji wana morali, wana ile ari, lakini pia na benchi la ufundi lilivyo. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani mkielekea kule Sudan?
Yaani hii sasa ndo tunasema do or die.
Do or die.
Yes, kwa sababu wachezaji wana morali na kuna baadhi ya viongozi mbalimbali wa kiserikali pia walienda pale wametoa motisha. Kwa ni kwamba siku hiyo ni kupona au kufa.
Mbona hukufa lakini makundi itakuwa rahisi Meda kama ambavyo tunatazama game hii?
Makundi lazima. Nakwambiaje, kwa morali ambayo nimeiona jana pamoja na vikao ambavyo nyuma viongozi wamekaa, kwa ni hatuna sisi cha kupoteza. Kikubwa tu ni kwamba mwana Yanga tuendelee kuiombea timu yetu, ila mpaka sasa hivi timu ipo katika morali kubwa sana ya kushinda mchezo huo, na sisi tunaenda kuwashangaza watu barani Afrika.
Baadhi ya mashabiki walikuwa wakizungumza kuhusiana na Morrison kwamba ni mchezaji ambaye akianzia benchi anakuwa mzuri zaidi kuliko akianza katika kipindi cha kwanza. Wewe unaamini hili?
Mimi siamini. Unajua tatizo letu sisi wa Tanzania, kila mmoja ni mchambuzi. Umeona eh? Kila mmoja ni mchambuzi, kila mmoja ni kocha, umeshanielewa eh? Lakini tumwachie mtu mwenye professional yake. Nadhani ulimuona Bernard Morrison. Wewe unasema Morrison aanzie nje. Nadhani kashikashi nyingi sana ambazo wale Al Hilal walishindwa hata kupanda ni kutokana na uwepo wa Bernard Morrison, kama uliangalia mpira vizuri. Na kipindi cha pili baada ya Morrison kutoka ndo waliweza kuja sana kwa upande wetu wa Yanga. Umeshanielewa eh? Kwa kikubwa ni kwamba tumwachie Nasreddine Nabi profesa, yeye ndo mwenye timu, anajua huyu atakava nafasi hiyo, atakava nafasi hii, lakini huu sio muda wa kulaumiana au kumtafuta mchawi. Tumejikwaa, lazima tuangalie tulipojikwaa na sio tulipodondokea.
Shukran sana Meida.
Nashukuru sana.